Hiyo hata na ninyi mnaweza mkatusaidia kuelimisha. Hoja ya katiba mpya kwenye CCM sio hoja ngeni wala haikuanza leo. Tunachosema na tunachosisitiza, hatukatai kuwa na katiba ama ni mabadiliko, kama tunaandika upya, kama tunabadilisha, hatukatai. Lakini tunachosimamia sisi ni kwamba hakuna udharura wa kufikia ama kupatikana kwa hiyo katiba mpya. Lazima wananchi ama Watanzania wenyewe ambao ndio wadau wakuu wa katiba, kwanza washirikishwe, pili waelimishwe, tatu lazima wajue katiba wanayoitaka ni katiba ya aina gani. Katiba inayotakiwa sio katiba ya wanasiasa, hapana. Wanasiasa sisi tumebeba ajenda zetu tunazozijua wenyewe, lakini wananchi, na jambo hili kwa upande wa sisi ndio maana nasema ajenda ya katiba kwa CCM sio mpya. Baada ya uhuru wa 61, nchi hii tulikuwa na katiba ya mkoloni ambaye alitutawala Mwingereza, na ukiangalia structure yote ya uendeshaji wa serikali tulikuwa tunafuata structure ya Mwingereza. Kwa hiyo hatua ya kwanza tuliungana. Baada ya kuungana ikaja tafakuri, zikaja hoja. Sasa nyinyi mmeungana, tuna nchi mbili, tuna vyama viwili tofauti, kule ASP kwa upande wa Zanzibar, kwa upande wa Tanzania bara ama Tanganyika wakati ule kulikuwa na tano. Kwa hiyo tukawa na katiba mbili tofauti. Kwa hiyo ikaja hoja, tunakwendaje? Tukasema tuunde jopo, na historia na kumbukumbu zinatuambia kwamba Mwalimu Nyerere baada ya kuungana aliunda jopo la watu 20, Sheikh Thabit Kombo akiwa ndio katibu wa lile jopo, ili kukaa sasa na kuja na mapendekezo ya katiba ya chama. Ilipatikana katiba ya chama, lakini baadaye ikaonekana kwamba kuna umuhimu wa kupatikana na katiba ya nchi. Kwa hiyo jopo hilo ndani ya muda mfupi likaenda likajibu hiyo hoja, ikapatikana katiba ya chama, ikapatikana katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hiyo ilikuja kwa sababu gani? 65 wote tunafahamu kwamba kulikuwa na matishio ya mapinduzi, kupinduana. Lakini baada ya mapinduzi ya Zanzibar 64, zaidi ya majaribio manne ya mapinduzi yalitokea kule Zanzibar. Kwa hiyo ikaonekana kwamba sasa lazima tuwe na katiba ambayo sasa utaona historia ya tumeipataje katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kutoka hapo tukafanyia mabadiliko mara 14. Mara 14 katiba imefanyiwa mabadiliko. Tukaja mwaka 2011 tukasema haya, twendeni, sababu chama hiki ni chama kiongozi, na ukiwa chama kiongozi lazima uwe na masikio marefu ya kusikiliza watu. Lazima utoe sasa huo muongozo, lakini lazima sasa wewe ubebe huo utaifa wa kuhakikisha kwamba maslahi mapana yanasimamiwa nyakati zote. Tukasema haya, twendeni. Tukaunda tume ya Jaji Warioba, wakapita wakakusanya maoni, yakapatikana maoni, tukaenda kwenye Bunge la Katiba. Na bahati nzuri mimi binafsi nilikuwa ni mbunge wa Bunge la Katiba, tukaenda kule tukapata katiba iliyopendekezwa. Sasa tulipo leo tunakwendaje? Sasa hiyo inahitaji tafakuri pana, watu wakae chini bila ya kukurupuka, lakini mwisho wa siku wananchi washirikishwe, wananchi waelimishwe, wananchi wawe sehemu kama ambavyo ilikuwa kwa Bunge la Katiba. Sababu Bunge la Katiba lilikusanya makundi yote, tukaenda pale wote, tukaenda pale tukasema tunataka hiki ndio tutoke nacho kama ni katiba pendekezwa. Kwa hiyo katiba pendekezwa ipo. Sasa itategemea na namna ambavyo mazingira yatawekwa ili lakini kauli yangu hapa ninachozungumza, hakuna jambo la dharura kwenye kupata katiba. Tunahitaji kuwa na muda wa kutosha ili sasa tukifanya kesho na kesho kutwa tusirudie huko huko. Katiba itapatikana kulingana na historia ya taifa husika. Historia ya taifa letu ndiyo njia ambayo itatupatia katiba hii, bila ya kuchengesha chengesha, wote tukitanguliza maslahi mapana kwa taifa hili, tutafikia hatua ya kupata katiba kwa mujibu wa mazingira tulionayo, kwa sababu huwezi kukwepa.
Mabadiliko, na ndio maana nikasema tumefanya mabadiliko mara 14 kulingana na mahitajio ya wakati. Sasa yawezekana na mahitajio ya wakati huu, badala yayo ya mara 14 tukasema tuandike upya, ama tukasema sasa hapa tulipofikia sasa tutoke kwa njia nyingine. Kwa hiyo ndugu zangu, msimamo huu wa katiba kwa Chama cha Mapinduzi ndio msimamo, na ndio msimamo ambao uko wazi kama chama kiongozi. Tutaendelea kusikiliza, lakini tutaendelea kulinda maslahi mapana ya nchi yetu.